Kwa kumalizia, labda tuone namna gani ambavyo tunaweza kutofautisha msongo wa mawazo, sijui, lakini msongo wa mawazo na I mean afya ya akili. Tumalizie hapo kuifafanua, lakini pia nini sasa kifanyike kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaondokana na tatizo hili kwa upande wa serikali, lakini pia kwa wananchi wenyewe na vijana wenyewe.
Moja ya sababu ambayo inasababisha afya ya akili ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, hali ya kutokujikubali. Let's say hata mtu unakuta labda yeye ni mweusi, hajipendi jinsi alivyo. Yote hiyo linaenda kusababisha tatizo la afya ya akili. Unafahamu kuchukua rushwa ni kosa kisheria, lakini wewe unaenda kulifanya, ni tatizo la afya ya akili. Unajua kuzini ni kutenda dhambi, lakini wewe unakwenda kufanya, tayari unaenda kuugua tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo unaposema depression, depression iko ndani ya tatizo la afya ya akili. Naam. Kwa hiyo sasa namna bora ya kuweza kufanya ili tuweze kuwasaidia sasa vijana, kwani ili mtu aweze kuondokana na hiyo depression, kwanza lazima tujifunze namna bora ya kuovercome situation yoyote ile ambayo unaipitia. Tunakutana na vijana wengi sana ambao labda mtu anafanya ni driver taxi labda Uber au Bolt, lakini katika stori za kupiga hivi utasikia bana, mimi na masters, mimi na degree. Tunaona wengi maafisa usafirishaji ambao wanafahamika kama bodaboda, wengi tu wana degree, lakini wameikubali ile hali, wanalisha familia zao, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo namna bora ya kuweza kuovercome stress hasa za kazi ni wewe kuweza kujikubali hali uliyokuwa nayo, lakini na kuangalia fursa nyingine nje ya kile ambacho wewe umeweza kukisoma katika ulimwengu wa sasa. Moja ya kitu ambacho kinalipa sana, ubunifu wako, talent ukichanganya na shule ni vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kujipush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usisubirie tu white collar job kwamba mimi lazima nikae ofisini nizunguke. Kazi nzuri itakukuta ukiwa kazini, kwamba bana, mimi lengo langu mimi ni kukaa ofisini, lakini kipindi ambacho unasubiria hiyo kazi nzuri unafanya nini? Na tupo katika ulimwengu wa sasa, ili mtu aweze kukusaidia kwamba bana, wewe unafiti kuwa labda MD wa sehemu fulani, onyesha kazi zako umefanya, yani umefanya nini, una katalogu gani ya kazi zako bana, mimi nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, na maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo moja ya kuovercome depression ni kuweza kuikubali kwanza hali yako unayoipitia ili uweze kupona. Na njia nyingine useme, kuna wataalam kama sisi, njoo ili uweze kupona, lakini ukikaa nayo inaendelea kukutafuna taratibu. Unajua depression, wataalam wanasema ni kama kansa. Usipokuja kuzungumza na mtaalam au kusema na mtu yoyote ili uweze kupona, inaendelea kukutafuna, inakutafuna taratibu. Kwa hiyo baadaye unajikuta tayari tatizo limeshafikia sehemu kubwa, pata heart attack, yani matatizo mbalimbali yanakuzonga kwa sababu hukusema, umeamua kufa nayo. Na hii tunayo wanaume wengi, na ndio maana tafiti zinaonyesha wanaume ndio wanaokufa mapema kuliko wanawake kutokana na nini? Na hiyo depression. Hawasemi mambo yao wanaopitia kwamba na msongo wa mawazo, mke ananisumbua, kazini mambo hayajakaa sawa, hawasemi. Kwa hiyo ili upone, sema, njoo. Wataalamu wa ustawi wa jamii na wataalamu wa saikolojia wana ethics zao jinsi ya kuwasaidia hawa watu. Usiri, kuna kitu kinaitwa confidentiality, usiri. Ukiona kwamba usiri tu umetoka, huo mtu hawezi kupona. Kwa hiyo mteja yoyote anayekuja kwangu mimi, kitu cha kwanza lazima nitunze siri. Usiri katika kazi zetu unaweza ukavunjwa endapo kama huyu mtu amekuja anataka umsaidie, amekuja sasa kuconfess alikuwa jambazi, ameua, amefanya nini, labda polisi wanahitaji hizo taarifa. Hapo ndo unaweza ukavunja huo usiri. Ways ambazo unaweza ku break confidentiality, ways to break confidentiality, kuvunja usiri. Pili, labda hiyo taarifa inaweza ikaleta taharuki, Mtu anaweza akanywa sumu akajiua, unajua akitoka hapo unaweza ukaitoa hiyo confidentiality. Lakini none other than tunatunza siri za wateja ili waweze kupona. Na kama kuna mtaalamu wa aina yoyote ambaye anatoa tiba ya afya ya akili, anawasaidia watu kuondokana na sonona, kama anatoa siri, basi ya deserve kuwa katika hiyo nafasi, kwa sababu watu hawatapona.
Mimi nikushukuru sana mtaalam, na pengine tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza na mtaalam. Na any case, kama una comment yoyote kuhusiana na hili ambalo tumeizungumza hapa, unaweza kuandika hapo chini na mtaalam atakuja kulifafanua kwa wakati mwingine. Na hili tatizo pengine limekuwa kubwa sana na lawama zimekuwa nyingi sana, kwa maana ya kwamba vijana wengi wamesoma na wako mtaani. Labda kwa haraka haraka kabla hatujamaliza, kwa upande wa serikali sasa wafanyeje kuweza kuandaa mitaala, mifumo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaondokana na tatizo hili
Okay. Kwanza ni pongeza serikali kwa juhudi ambazo actually wamekuwa wakizifanya kila mwaka kuweza kuajiri watu kada tofauti tofauti, ustawi wa jamii, wahandisi, yani kada tofauti tofauti wamejaribu kadri ya uwezo wao, na ndio maana nasema ni vigumu kureti wanafunzi wanamaliza vyuo mbalimbali, labda wanamaliza 10,000 lakini serikali imetenga ajira 6,000 au imetenga ajira 100,000, lakini ukiangalia vyuo viko vingi hapa Tanzania ambao wanatoa watu. Kwa hiyo namna bora ambayo inaweza ikafanya ni kuweza kuandaa hawa wasomi kisaikolojia, lakini kutengeneza mfumo wetu wa elimu ambapo uwe katika pande mbili, kujiajiri na kuajiriwa.
ambao kwa sasa umefanyika nadhani?
Na mpaka sasa umefanyika. Kuwaandaa kutokea huku chini, wewe unaweza ukafanya kitu gani? Yaani ubunifu gani ambao unaweza ukaufanya? Mfano mimi ni mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo kuna kazi ambazo nazifanya labda nje, yani kuweza kuwasaidia watu, kuwaona watu, yani nje ya mfumo wa nanilia, unaweza ukafanya nini? Ndio maana narudia tena, ubunifu wako, talanta yako, akili, ukivichanganya hivi pamoja, lazima uweze kutoboa, lakini usisahau kumuomba Mungu. Na kijana yoyote usimuonee labda wivu kijana mwenzio kusema kwamba mbona yule nilikuwa namshinda darasani, tunajua alikuwa kilaza, lakini leo hii yuko pale. Cheo na dhamana anaitoa Mungu.
Mimi jina langu naitwa Mr. Come na tulikuwa na mtaalam Tommy Kisimbeye. Ni kushukuru, tukutane wakati mwingine. Nilikuwa na nyuma kamera tunaye Director DMG.